Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa katika maandalizi hapa nchini Misri wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Al Zulfi FC kutoka kule Saudi Arabia na kupata ushindi wa goli 1-0. Goli hilo likifungwa kipindi cha kwanza kwa mpira wa adhabu uliopigwa na kiungo Jean Charles Ahoua. Tunapata fursa mchezo ulipomalizika kuongea na kocha mkuu wa timu hiyo Fadlu Davids kuhusiana na mchezo huo pamoja na maandalizi au kambi yake ya maandalizi iliyoko hapa Misri.
Yeah, it was important for us to create a parameter in terms of recovery between matches. So we only put 2 days between our friendly matches and see how quickly the players can recover from the one match going into the next. So that is what the type of season we will face, especially before the AFCON, where it's every 3 days a match. So from the physical side, we reach our objectives. A lot of players have picked up the minutes we want, and we're taking the steps slowly, integrating all the players into the team. We have one full week of preparation where it's a lot of tactical work, a lot of physical work, and then we remain without 2 matches in 2 days, where we will push the players to try to reach 90 minutes before we go back to Dar es Salaam. Of course, after these matches in this short space of time, we will give them off tomorrow and to relax before we tackle on the final week.
Tukiachana na coach Fadlu Davids, sasa tunaenda kumwangalia mchezaji mpya kiungo wa timu hiyo Hussein Semfuko ambaye yeye amecheza mchezo huu na kuwa mmoja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango kizuri.
Mchezo ulikuwa mzuri na mchezo umeisha salama na tumeibuka na ushindi mzuri. Kikubwa maandalizi yanaendelea vizuri, timu inajiandaa vizuri. Kadri tunavyocheza mchezo wa kirafiki ndio unazidi kuimarika zaidi timu yetu, tunajua wapi tuna mapungufu, wapi tuongeze zaidi. Maelekezo ya mwalimu katika uwanja ndo mazuri kwa sababu maelekezo yake ndo atakufanya uwe na uimara zaidi. Kwa hiyo mimi nacheza kwa maelekezo ya mwalimu, kwa hiyo namsikiliza akitaka niende juu au nitulie chini. Kila mchezaji anahitaji kupushi na muonyeshe mwalimu nini kinaendelea katika mwili wake na recovery yake na kuaje. Kwa hiyo ni maelekezo ya mwalimu kuingia na kupumzika na kuingia, yote ni maelekezo ya mwalimu. Kwa ujumla mchezo ulikuwa mzuri sana.
Huyo ni Hussein Semfuko akikamilisha yale ambayo tumekuwa nayo kwa siku hii ya leo. Tukutane tena kupata ripoti zaidi kutoka hapa Misri muda na wakati mwingine.